Ukaenda kusali, huwezi ukafanya ibada ya sala isipokuwa mpaka uwe na udhu, tena udhu ambao ni sahihi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, leo biidhnillahi tabaraka wa taala, katika ukumbusho wetu tutakumbushana kunako jambo muhimu sana. Jambo hili ni miongoni mwa mambo ambayo yanakupasa wewe Muislamu ufuatilie video hii mpaka mwisho ili uweze kupata faida zilizokuwa nyingi. Na jambo lenyewe si jengine bali ni suala zima la kutawadha, ni suala zima la mtu kusahihisha udhu wake, kwa sababu hauwezi ukaenda kuswali, huwezi ukafanya ibada ya swala isipokuwa mpaka uwe na udhu, tena udhu ambao ni sahihi. Na kwa nini tunakumbushana swala hili? Ni kutokana na aya ya Allah tabaraka wa taala katika surati Al-Maida. Allah subhanahu wa taala anatukumbusha na kutueleza swala zima la tahara na swala zima la kuwa na udhu kabla ya mtu kwenda katika ibada ya swala. Allah subhanahu wa taala atukumbusha katika Qur'an, anatuambia: ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu biru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Allah subhanahu wa ta'ala atukumbusha katika Qur'an, atuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, idha qumtum ila salah, mtakapotaka kwenda kuswali. Yeyote atakayekusudia kwenda kufanya ibada ya swala, Allah tukumbusha, tuambia faghsilu wujuhakum, jambo la kwanza kabisa osheni nyuso zenu. Na hizi ambazo Allah kazitaja katika Qur'an ni zile faradhi nne za udhu, yaani kuna mambo manne au kuna sehemu nne za mwili ambazo ni faradhi kwako wewe kutawadha katika viungo hivyo. Kwa hiyo Allah akaanza kusema faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, wa aidiakum, na mikono yenu, ila almarafiq, mpaka kwenye viwiko, aidha mpaka kwenye maungio. Kwa hiyo mtu ukitawadha wapasa kuosha mkono huu hadi kwenye maungio, kwenye viwiko hivi, mkono wa kulia na wa kushoto. Kisha Allah akasema wamsahu biruusikum, na pia futeni vichwa vyenu, wa arjulakum ila alka'bain, na pia osheni miguu yenu mpaka kwenye fundo za mguu. Hii ni aya ya Allah subhanahu wa ta'ala inayotuhimiza sisi kufundishana, inayotuhimiza sisi kukumbushana kunako suala zima la tahara na kunako suala zima la mtu kuwa na udhu ulio sahihi kabla ya kuiendea swala yake. Lakini pia ukiangalia katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja ya hadithi miongoni mwa hadithi za Mtume ni hadithi ambayo ameisimulia Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Abu Huraira anatusimulia hadithi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia, la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawaddaa, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia la yaqbalu Allahu salata ahadikum, Allah subhanahu wa ta'ala haikubali wala haipokei sala ya mmoja wenu idha ahdatha, pindi atapokuwa hana udhu, aidha endapo atatengukwa na udhu, Allah hawezi akaikubali sala yake. Ukiswali hali ya kuwa huna udhu, basi sala yako haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta yatawaddaa, Mtume akasema mpaka mtu huyu atakapotawadha na atakapojitaharisha na kuwa safi kabisa. Endapo mtu huyu atakapojitaharisha na atakapotawadha kisha akaenda katika ibada ya swala akaswali kiusahihi, basi Allah tabaraka wa taala ataikubali sala yake, sala yake itakuwa ni sahihi. Kumbe ili ibada yetu ya swala iwe ni sahihi mbele ya Allah subhanahu wa taala, basi lazima jambo la kwanza kabisa uhakikishe umetawadha udhu wako kiusahihi. Udhu wako ukiwa umetawadha kiusahihi, basi Allah subhanahu wa taala ataipokea sala yako. Lakini pia tuangalie sasa kwamba Huku kutawadha kiusahihi, mtu anatakiwa kutawadha vipi? Na pia tutaonesha kwa vitendo ili iwe ni rahisi mno kwa kila mmoja wetu kuelimika na pia kusahihisha udhu wake na pia kuwakumbusha na wengine ili tuweze kutawadha kiusahihi na ili tuweze kufanya ibada ya sala tukiwa katika udhu ambao na katika tahara ambayo ni sahihi. Moja kwa moja tukumbushane kwanza mambo matatu ambayo ni ya msingi zaidi endapo mtu anataka kufanya ibada ya swala. Kwanza, hakikisha mavazi yako yawe ni tahara. Mavazi ambayo unayavaa kwa ajili ya kwenda kufanya ibada ya swala, hakikisha mavazi yako yako tahara, kwa maana yasiwe na najisi. Mavazi yako yasiwe na haja ndogo, aidha haja kubwa ambayo inaweza kuwa imedondokea kwenye mavazi yako. Lakini pia jambo la pili, hakikisha kwamba mwili wako pia upo katika tahara, kwa maana mwili wako uwe na tahara, taharatul badan. Kwa hiyo kwanza mavazi yawe katika tahara, yawe safi, lakini pia mwili wako uwe katika tahara, mwili uwe safi. Ila jambo la tatu pia, eneo ambalo unakusudia kuswalia liwe ni eneo ambalo liko tahara, liko safi, lisiwe ni eneo ambalo lina najisi. Kwa hiyo baada ya kuhakikisha haya mambo matatu yako salama na yako katika tahara, basi tukumbushane sasa namna ya kutawadha kiusahihi. Endapo mtu atakusudia kuswali, ni lazima awe na udhu, tena udhu ambao ni sahihi kabisa. Lakini si lazima pia uwe umekusudia kuswali, waweza kutawadha kwa lengo la kukaa katika hali ya usafi na kwa lengo la kukaa katika hali ya utahara, kwa sababu endapo utakuwa katika hali ya tahara kwa maana ya udhu, basi unakuwa katika ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kumbe tahara ya kutawadha, kuwa na udhu, ni muhimu sana kwa wewe Muislamu, ni muhimu sana kwa sababu hata mashaitani itakuwa ni vigumu sana mashaitani kukuingia katika mwili wako endapo utakuwa katika hali ya udhu, utakuwa katika hali ya utahara. Sasa kutawadha kiusahihi ni kama alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na tutaelekezana kutawadha ambako ni kwa faradhi pamoja na sunna ndani yake.
Sasa mwili wako utakuwa
Kwa hiyo tutataja kutawadha ambako ni kwa faradhi, na humo humo katika faradhi tutataja kule kutawadha ambako ni kwa sunna, vyote kwa pamoja, ili iwe ni rahisi kwa kila mmoja kuwa anatia udhu kiusahihi kabla ya kwenda katika ibada ya swala, aidha kutia udhu kiusahihi anapokuwa anahitaji kukaa na udhu au kuwa na udhu katika wakati huo. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa ni kuweka nia, na nia sehemu yake ni moyoni. Nia inakuwa moyoni, mashekh. Nia si lazima utamke kwamba nanuia kutawadha kwa ajili ya kusali sala ya dhuhuri, hapana, bali unachotakiwa ni kutia nia katika nafsi yako, katika moyo wako kwamba unanuia kutawadha kwa ajili ya kufanya ibada ya swala, au unanuia kutawadha kwa ajili ya kudumu na udhu, kwa ajili ya kuwa na udhu. Kwa hiyo nia weka moyoni. Jambo la kwanza ni nia. Jambo la pili, baada ya nia lazima umtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Si kufika tu na kuanza kutawadha, hapana. Lazima Muislamu uwe na taratibu, Muislamu uwe na heshima unapoiendea ibada yako. Kwa hiyo jambo la pili ni mtu kufanya nini? Ni mtu kumtaja Allah, kusema bismillah, aidha bismillahir rahmanir rahim, kabla ya kutawadha. Kwa hiyo maji yako yapo tayari, unaanza bismillah, aidha bismillahir rahmanir rahim, kabla ya kuanza kutawadha. Unapomdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, unapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama kulikuwa na mashaitani, kulikuwa na viumbe wabaya katika eneo hilo, basi wanakimbia na wanakuacha huru uweze kutekeleza ibada hiyo ya kutawadha. Kwa hiyo baada ya kuweka nia na baada ya kumtaja Allah kwa kusema bismillahir rahmanir rahim, utaanza kutawadha kwa kuosha viganja vyako vya mikono. Utaosha viganja vyako vya mikono mara tatu. Naam, waweza kuosha mara moja, hakuna tatizo, lakini ukiosha mara tatu ni bora zaidi, kwa sababu unakuwa unatekeleza sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ya kutawadha ni kuosha viganja vyako vya mikono mara tatu. Na ukiosha viganja vyako vya mikono mara tatu, hakikisha maji yanafika haya maungio ya kwanza kabisa ya mkono wako, hakikisha maji yanafika mpaka maeneo haya. Na ukiwa unatawadha pia hakikisha unasugua katikati ya vidole vyako, si kusugua kama kusugua, bali kupitisha maji katikati ya vidole vyako, kuhakikisha kwamba maji yanafika katikati ya vidole. Hii ni sehemu ya kwanza ambayo utaanza kutawadha. Na baada ya kuosha viganja vyako vya mikono mara tatu, utaweka maji kinywani na kusukutua, na hii pia utafanya mara tatu. Na kule kusukutua lengo lake ni nini? Lengo lake ni kutoa yale mabaki ya chakula ambayo yanaweza kuwa yamo ndani ya kinywa chako. Haya ni mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na katika kuweka maji kinywani kuna njia kuu mbili. Waweza kuchukua maji kisha ukaweka kinywani na puani kwa mara moja. Kwa hiyo unaweka maji kinywani na unaweka puani, kisha yale maji ya kinywani unasukutua kama tunavyoshuhudia katika hii video. Unasukutua kinywani kwa ajili ya kutoa mabaki ya chakula. Lakini pia yale maji uliyoweka puani unayapenga, aidha unayatoa tena kwa kutumia mkono wako wa kushoto, ukiwa unapenga, unayatoa kwa nguvu au kwa kasi kidogo, ili uchafu ulioko puani nao pia uweze kutoka. Na zoezi hili pia utafanya mara tatu. Unachukua maji unaweka kinywani na puani mara moja hiyo, unachukua tena kinywani na puani, huku ukisukutua na kupenga katika pua yako kwa kutumia mkono wako wa kushoto. Kisha unachukua tena maji unaweka kinywani na puani, kisha unapenga kwa mkono wako wa kushoto yale maji ya puani, huku ukisukutua yale maji ambayo yako kinywani na kutema. Lakini aina ya pili, utaweka maji kinywani kisha utasukutua na kuyatema yale maji mara moja. Utaweka tena na kusukutua na kutema mara ya pili. Utaweka tena kinywani, utasukutua na kuyatema mara tatu. Kisha utaweka puani na kupenga mara moja, utaweka tena puani na kupenga mara mbili, utaweka tena puani na kupenga, itakuwa ni mara ya tatu. Kwa hiyo kinywani na puani waweza kutumia maji ambayo umechukua ukayagawa mara mbili, ukaweka kinywani na puani, ikahesabika kuwa ni moja. Aidha unaweza kutenganisha kinywani ukaweka maji kivyake, na baada ya kumaliza kinywani ukaweka maji puani na kupenga tofauti pia. Kwa hiyo maji utakayoweka kinywani na yale utakayoweka puani yakawa ni tofauti. Njia zote mbili hizi ni sahihi, lakini hii njia ya pili ambayo utaweka kinywani na puani kwa wakati mmoja, hii ndio njia ambayo ni bora zaidi kuitumia, wakati wa kutawadha. Kwa hiyo zoezi hilo utalifanya mara tatu. Kisha baada ya hapo utaosha uso wako, na uso pia utaosha mara tatu. Na namna sahihi ya kuosha uso wako, utaosha uso wako kuanzia kwenye maoteo ya nywele, mwanzo kabisa wa maoteo ya nywele zako mpaka chini ya kidevu. Kwa hiyo kwa wale ambao ni wanamume, mashallah, wamejaliwa ndevu, na ndevu pia ni katika uso. Kwa hiyo utahakikisha unatawadha kwa kuosha ndevu zako pia na kuingiza maji ndani ya ndevu pia, kuhakikisha maji yanafika hadi kwenye ngozi. Kwa hiyo utatawadha uso wako kuanzia mwanzo wa maoteo ya nywele zako hadi chini ya kidevu kwa urefu, lakini kwa upana kuanzia upande wa sikio hadi upande wa sikio jengine. Kwa hiyo utachukua maji na utaosha uso wako namna kama hii, na zoezi hili pia utalifanya mara tatu. Lakini pia ndugu zangu, baada ya kuosha uso wako mara tatu, kinachofuata ni kuosha mikono yako. Na mikono hii tutaanza na mkono wa kulia, kisha tutafuatisha mkono wa kushoto kama tutakavyoona katika video hii. Kwa hiyo utaosha mkono wako wa kulia kuanzia mwanzo kabisa, mkono wa kulia kuanzia mwanzo wa vidole vyako, utauosha mkono wote hadi juu kidogo ya kiwiko chako, aidha juu kidogo ya maungio ya mkono wako. Mkono wa kulia utaosha mara tatu.
Na kisha baada ya hapo utaosha mkono wako wa kushoto pia kuanzia mwanzo wa vidole vyako hadi juu kidogo ya kiwiko cha mkono wako, na pia mkono huu wa kushoto utaosha mara tatu. Na si kama vile wanavyofanya baadhi ya watu, unamkuta akiosha mkono sehemu hii ya mbele, sehemu ya ndani ya mkono haioshi. Haya ni makosa. Ukitawadha inatakiwa unaosha juu na ndani pia kote kuna enea maji hadi juu kidogo ya kiwiko chako, aidha juu kidogo ya nini, ya maungio ya mkono wako. Mkono wa kulia utafanya hivyo mara tatu, na kisha baada ya mara tatu mkono wa kushoto pia utafanya hivyo mara tatu. Na pia natoa tambihi, aidha nakumbusha kwa wale ambao huwa wanavaa mavazi ya kubana, kwa wale ambao wanavaa nguo za kubana za kutaiti mwili. Kwanza, hairuhusiwi katika Uislamu mtu kuvaa mavazi ambayo yanaubana mwili wake, iwe ni mwanamume aidha iwe ni mwanamke. Ni makosa kwako wewe Muislamu kuvaa mavazi ambayo yanaubana mwili wako, yanakutaiti. Lakini pia kitaalamu si vizuri, kiafya si vizuri kubana ngozi ya mwili wako, kuibana ngozi ya mwili wako kwa mavazi yako. Kwa hiyo vaa nguo ambayo ni ya kawaida, ambayo inakutosha vizuri, ambayo haikubani, ambayo haikupi tabu hata wakati wa kufanya ibada zako. Na kwa akina mama, kwa akina dada, kwa wanawake pia ni hivyo hivyo. Hakikisha kwamba kama umevaa nguo ambayo inakutaiti, inakubana, basi hakikisha kwamba nguo hii unaipandisha mpaka juu kabisa ili uweze kutawadha kiusahihi zaidi, na ndiyo sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya wewe ndugu yangu kuosha mikono yako mara tatu, utafuta kichwa chako, kwa maana utatawadha kwa kuweka maji kichwani, na nitaonesha mfumo ambao ni sahihi, kwa sababu wengi huwa tunakosea pindi tunapotawadha kwa kufuta kichwa au kuweka maji kichwani. Kuna baadhi ya watu ambao anachukua maji yake kisha anapiga kichwani namna kama hii, anafanya mara tatu. Hili haliruhusiwi na pia si katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kumbe mafundisho sahihi ni kuchukua maji yako kisha kupeleka mikono yako, viganja vyako vya mikono kuanzia mbele kupeleka mpaka mwisho kabisa huku nyuma, na kisha viganja vyako viwili vya mikono virudishe mpaka pale ulipoanzia kama tunavyoshuhudia katika video. Kisha baada ya hapo unachukua vidole vyako vya shahada, ina maana kidole cha mkono wa kulia na cha mkono wa kushoto, kisha kila kidole kinaingia katika sikio la upande wake. Kidole cha kulia kinaingia katika sikio la upande wake na kidole cha mkono wa kushoto kinaingia katika sikio la upande wa kushoto. Kisha vidole hivi vinasafisha masikio kwa ndani. Wakati huo huo, hivi vidole gumba vya mikono yako vinasafisha masikio yako kwa nje. Na zoezi hili walifanya mara moja tu, na baada ya hapo utaosha miguu yako kwa kuanza na mguu wa kulia kisha kumalizia mguu wa kushoto. Uhakikisha kwamba vidole vya miguu yako au vidole vya mguu ambao unaotawadha maji yanapenya katikati ya vidole vyako, kwa maana utahakikisha unasafisha katikati ya vidole vyako vya mguu wa kushoto pia, kama vile ulivyofanya wakati ukiosha viganja vyako. Naam, ndugu zangu katika iman, baada ya kumaliza kuosha miguu yako utakuwa umekamilisha udhu ambao ni sahihi kabisa kama alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha baada ya kukamilisha utaratibu huu aliofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kutawadha, utasoma dua hii: ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Maana ya dua hii, kuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na pia anashuhudia kwamba Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni mja wake na ni mtume wake. Baada ya dua hii utafuatisha dua nyingine fupi kabisa ambayo ni muhimu pia, usikose kuihifadhi dua hii: Allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Maana yake, ewe Allah, nijalie mimi niwe miongoni mwa wale ambao wanatubia kwako Allah subhanahu wa ta'ala, na pia Allah nijalie mimi niwe miongoni mwa wale ambao wanaojitaharisha na kujisafisha kwa ajili yako.
Baada ya kuisoma dua hii utakuwa umekamilisha utaratibu mzuri kabisa ambao ameelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallama, na pia waweza kuendelea na harakati zingine zinazofuata baada ya hapo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie sote tuwe ni wenye kutekeleza ibada ya kutawadha kiusahihi ili swala zetu ziweze kukubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.